Habari za wakati huu. Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili kwa darasa la sita, na katika darasa la sita tutajifunza mada ya nane. Mada ya nane ambayo ni aina za maneno. Mada yetu ni aina za maneno, mada ya nane kabisa. Utangulizi, tutajifunza aina nane za maneno. Kwa hiyo fahamu kwamba aina ambazo tutajifunza hapa ni aina nane za maneno. Aina gani ya neno hujumuisha maneno yafuatayo? Kwa maana hapa kuna haya maneno, kuna hizi sentensi ambapo kila sentensi kuna maneno. Kwa hiyo utatuambia kwamba kama Juma, Latifa, Mtwara, Kiti, nadhani kwamba hii ni aina gani ya maneno, anaingia kwenye kundi gani au kwenye aina ipi miongoni mwa aina za maneno ambazo unazifahamu. Toka, simama, ruka, soma. Je, hii nayo inaingia kwenye aina ipi ya maneno? Mrefu, mwembamba, mweusi inaingia kwenye aina gani ya maneno? Kwa hiyo hapo unapaswa ufikiri, ufanye tafakari. Hapa sasa tutajifunza aina nane za maneno. Na aina nane za maneno kama zinavyosomeka. Aina ya kwanza ni nomino, aina ya pili ni kiwakilishi, aina ya tatu ni kivumishi, aina ya nne ni kitenzi, aina ya tano ni kielezi, aina ya sita ni kiunganishi, na aina ya saba ni kihisishi, na aina ya nane ni kihusishi. Hapa nitaeleza kiufupi kabisa. Aina ya kwanza ni nomino. Nomino ni nini? Haya ni maneno yanayotaja majina ya watu. Kwa kila jina la mtu, hiyo ni nomino. Lakini pia maneno haya pia ni maneno ambayo yanataja majina ya watu, majina ya vitu, majina ya hali na majina ya mahali. Kwamba kila jina la mtu, hiyo ni nomino. Kila neno linalotumika kutaja jina la mtu, basi hiyo ni nomino. Kila neno linalotaja jina la mnyama, basi hiyo nayo ni nomino. Kila neno linalotaja jina la sehemu fulani, hiyo nayo ni nomino. Na kila neno linalotaja hali fulani kama upole, ukimya na kadhalika, hilo nalo ni nomino. Hapo tushamaliza kuhusiana na nomino, kwa majina ya watu, majina ya vitu, majina ya mahali, majina ya hali, majina ya wanyama, majina ya ndege ni nomino. Aina inayofuata ni kiwakilishi. Tunaposema kiwakilishi, haya maneno yanayosimama badala ya nomino. Kwa hiyo ilipobidi tuone nomino, basi viwakilishi vinasimama. Ndio maana tunatumia neno wakilisha, kiwakilishi kinasimama kama kibadala cha nomino. Kwa hiyo ilipobidi useme baada ya kutaja mimi jina langu Mtaris, lakini nikasema kwamba mimi nafundisha, maana yake neno mimi limesimama badala ya jina langu mimi. Kwa hiyo neno lolote ambalo linasimama kama badala ya kusimama hilo nomino, badala ya kusimama jina la mtu, badala ya kusimama jina la mtu, jina la sehemu, jina la mahali, jina la hali, ikasimama neno kama kibadala, basi ufahamu kwamba hicho nacho ni kiwakilishi. Kwa hiyo neno lolote ambalo linasimama kama kiwakilishi au kama badala ya nomino, basi hicho ni kiwakilishi. Kwa hapo unaweza kupata kuna mimi, sisi, wao, changu, vyangu, chetu, kwenu, kama ikiwa inaanza mwanzoni wa sentence, lao, kwao na kadhalika. Hivi vyote ni viwakilishi. Aina nyingine inayofuata ni kivumishi. Tunaposema kivumishi, haya ni maneno vivumishi, haya ni maneno yanayotoa sifa au yanayotoa taarifa, sio sifa tu. Haya ni maneno yanayotoa taarifa kuhusiana na nomino au kiwakilishi. Maanake neno hili sasa lazima lijitokeze baada tu ya nini? Baada ya kiwakilishi au kivumishi katika sentensi. Yaani kivumishi hakijitokezi sehemu nyingine yoyote zaidi ya baada ya nomino au baada ya kiwakilishi. Hayo ni maeneo mawili tu ambayo kiwakilishi huwa kinajitokeza na inatoa tu taarifa zaidi. Kwa mfano ukisema mtoto mdogo, maana yake lile neno mdogo linatoa taarifa ya nomino ambayo ni mtoto. Ukisema kwamba sisi wakubwa, maana yake sisi ni kiwakilishi, wakubwa sasa inatoa sifa ya sisi. Kwa hapa tunapata viwakilishi vingi sana, viwakilishi vingi sana. Ukisema mtoto mdogo, maana yake mdogo itakuwa ni kiwakilishi. Ukisema kiatu changu, ile changu nacho ni kiwakilishi. Haiti kiwakilishi, kumrazi, sio kiwakilishi, ni kivumishi, kwa sababu inajaribu kutoa taarifa za nomino au kiwakilishi. Aina nyingine ni kitenzi. Tunaposema kitenzi, Kwamba haya ni maneno ambayo yanaweza tendo lenyewe. Haya ni maneno ambayo yanaonyesha tendo lililofanyika, linalofanyika au litakalofanyika. Kwa hiyo ukikuta kwenye sentensi yoyote ile, ukikutana neno ambalo linaonyesha tendo fulani, ukisema anaimba, anasoma, anacheza, alikimbia, ataendesha, atafundisha, ataandika, maanake haya maneno ambayo yanaonyesha tendo lile. Na mara nyingi ukisoma hizi sentensi, angalia tu neno ambalo litakuwa linaonyesha tu tendo lile. Hapa nitakiwa nifanye nini? Nisome, nisimame, nisipite, nisizungumze, nifanyaje hilo tendo, basi hicho ni kiwakili, hicho ni kitenzi. Na maneno haya pia inawezekana ikawa hicho kitenzi, ikawa kitenzi kuu na kadhalika. Lakini hicho kitenzi, lakini pia kuna neno alikuwa, walikuwa, watakuwa. Ukiona neno kuwa, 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 basi fahamu hicho nacho ni kitenzi. Na ukutana neno kwa mfano ukisema mtoto ni mdogo, yaani neno ni ni kitenzi nacho. Kwa ni kitenzi nacho. Au ukisema mimi si mpole, hii si nacho ni kitenzi. Au ukisema yeye ndiye, au yeye ndiyo, au siye. Kwa hiyo inaenda ni si, ndiye, siye, ndiyo, sio. Maana yake hivi navyo baada tu ya nomino vikijitokeza, tufahamu moja kwa moja hii ni miongoni mwa mifano mingi sana ya vitenzi. Aina inayofuata ni vielezi. Tunaposema vielezi, haya maneno ambayo yanatoa taarifa au haya ni maneno ambayo yanaonyesha namna au jinsi tendo lilivyofanyika. Na tunapozungumza vielezi, maneno haya yanasimama baada ya kitenzi kwa sababu yanatoa taarifa, yanajaribu kutoa taarifa tendo hilo limefanyikaje. Kwa mfano ukisema kwamba Juma anakimbia polepole, lile neno polepole linaonyesha kwenye tendo ni kukimbia. Kwa hiyo hapa anakimbia ni tendo. Kwa hiyo tunasema kwamba Juma anakimbia polepole. Kwa hiyo hii polepole inaonyesha namna au jinsi tendo lilivyofanyika. Kwa hapo unakuta anakimbia polepole, kidogo kidogo, anazungumza kwa sauti, anatembea kwa miguu na kadhalika. Hiyo ni miongoni mwa mifano mingi kabisa ya vielezi. Na aina nyingine ni viunganishi. Tunaposema viunganishi, haya ni maneno ambayo yanatumika kuunganisha neno na neno au sentensi na sentensi au neno moja na neno lingine. Kwa hapa tunapata mfano kama vile na, lakini, nitakuja lakini sitachelewa. Maana yake neno lakini ni kiunganishi, imeunganisha neno moja na neno lingine. Kwa hiyo kupata lakini, ila, isipokuwa, na na kadhalika. Na aina inayofuata hapa ni kihisishi. Kwamba haya ni kihisishi au kihusishi, kwamba haya ni miongoni mwa maneno ambayo yanaibua hisia mbalimbali. Na mara nyingi mfano utakuta kihusishi kinakuwa kinaambatana na alama ya kuuliza, kusema lo, asalale, kumbe, la hasha, abadan, la haula, miongoni mwa mifano ya nini? Ya vihusishi, na lazima yaambatane na alama ya mshangao. Kazi yake kubwa kushangaa, lakini kushangaa huku inawezekana kwa kustaajabu au kustaajabishwa kwa kitu ambacho kimejitokeza. Je, ukiwa nyumbani unaweza kumbainishia mtu, hapa inabidi kumbainishia mtu aina mbalimbali za maneno kama ulivyosoma hapa. Tumesoma hizi aina za maneno ngapi? 8. Je, unaweza kumbainishia ukafahamu kwamba neno lolote ile ambalo linataja jina la mtu au jina la sehemu, hiyo ni nomino. Tendo basi hicho ni kitenzi. Kiunganishi basi kinatumika kuunganisha maneno mawili. Kielezi inatoa taarifa tendo namna gani ilivyofanyika. Vivumishi vinatoa sifa, anatoa taarifa za nomino au kiwakilishi. Kiwakilishi maneno ambayo yanasimama, unaweza ukamwelekeza hivyo mtu. Baada hapo kuna zoezi hapa, bainisha aina za maneno katika kifungu cha habari kifuatacho. Na hapa sio kifungu cha habari, katika sentensi zifuatazo. Katika sentensi bainisha aina za maneno katika sentensi. Maana nimekuwekea hata kwa herufi kubwa hapa, katika sentensi zifuatazo.
Bainisha aina za maneno katika sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza sema baba yangu amesafiri juzi. Kwa hiyo useme hapa kwamba hii neno gani, utatumia zile alama zile. Kama nomino utaweka n, kama hii ni kivumishi, kwa hiyo hapo utaweka labda hapa ni n nomino, maana kivumishi yangu ni kivumishi, mfano yangu ni kivumishi utaweka v, amesafiri ni kitenzi utaweka t, juzi ni kielezi utaweka a, kama zile alama tulivyokwisha kuziona hapo juu. Sentensi nyingine, mama yetu hajatupa taarifa vizuri. Sentensi nyingine, kaka yao alifika mapema sana. Sisi tunapenda ugali. Jioni anacheza mpira. Maana yake utabainisha maneno aina mbalimbali. Hizi ni ya kwamba haya ni maneno. Hizi ni aina mbalimbali za maneno. Kwa utabainisha aina hizo za maneno kama vile tulivyojifunza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.